Mbunge wa Jimbo la Nsimbo mkoani Katavi Mheshimiwa Anna Lupembe amegawa mashine 5 za kurudufu, yaani photocopy machines, kwa shule 5 zilizopo Halmashauri ya Wilaya Nsimbo kwa lengo la kuboresha utoaji wa elimu katika halmashauri hiyo. Akizungumza mara baada ya kugawa mashine hizo, Mheshimiwa Lupembe amewasihi wanafunzi kuendelea kudumisha nidhamu na utii ili kuyafikia malengo yao.
Rai yangu mimi kama mbunge wenu, tumekuja kusoma, tumetoka katika sehemu mbalimbali katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. Tuko hapa Nsimbo, Katavi, wilaya Mpanda. Mmekuja kusoma. Wazazi wenu wametumia gharama kubwa ya kuwafikisha hapa ili nyinyi msome, na huku mmekuta wazazi tunaendelea kuwalea na kuwatunza kimaadili. Unyenyekevu mliokuwa nao na utulivu mliokuwa nao, naomba muendelee nao kuwa hivyo hivyo. Ninaomba utulivu. Ninaomba utulivu shuleni hapa, muwe watulivu, muheshimu walimu, muwasikilize walimu. Walimu wenu ndio wazazi wenu namba moja. Mmetoka huko mmekuja hapa, walimu ndio wazazi wenu namba moja. Muwasikilize, muwatii, mwanyenyekee. Someni. Ameshaongea mwenyekiti wa vijana hapa, na huyu ni mwanamume, ni kijana. Mkisikia kijana anawasisitiza msome, anayajua ya mitaani, si ndio? Anayajua mitaani. Sasa anataka msiharibikiwe na nyinyi, msiharibikiwe. Mimi nawatakieni kila la heri. Nimekuja kuwaletea photocopy mashine. Walimu, kazi yenu kutoa makuburuza mitihani, wapeni akili zichaji wapate ufaulu. Mwakani sitaki division 3, sitaki division 4, sitaki division 0. Nataka madam, nataka division 1 na division 2 basi. Hapo vipi? Hapo vipi? Leo nimewaletea photocopy mashine mpya yenye gharama ya milioni 5. Kuhakikisha watoto hawa wanafanya mitihani ya majaribio kila wakati ili kuchaji akili zao. Na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan wanataka watoto hawa kwa mazingira ambayo waliowekewa katika halmashauri ya Nsimbo form 5 na form 6, wakitoka kwenye kidato cha 4 wanaenda kwenye kidato cha 5, wanaenda kwenye kidato cha 6. Na Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka miundombinu ya kuweka vyuo mbalimbali vya ufundi kuhakikisha watoto wakimaliza wanakwenda kwenye vyuo vyetu vya ufundi ambavyo viko ndani ya mkoa wetu wa Katavi.
Mheshimiwa Lupembe ametumia pia wasaa huo kuipongeza divisheni ya elimu sekondari katika halmashauri ya wilaya Nsimbo pamoja na walimu kwa ujumla kwa usimamizi mzuri, hasa kwa kupandisha ufaulu wa wanafunzi katika mitihani ya taifa.
Viongozi ambao afisa elimu wa sekondari pamoja na maafisa wenzake wote kwa kazi kubwa ya usimamizi. Tunaona mazingira masafi, tunaona wanafunzi wanapendeza. Hiyo afisa elimu tunaomba tukupongeze, endelea na jitihada zako. Tunaona na mwaka huu afisa elimu sekondari kazi kubwa umefanya, tumeona ufaulu umeendelea kuwa mzuri katika halmashauri yetu ya Nsimbo. Tunakuahidi na mimi kama mbunge wenu nitaendelea kukupa ushirikiano kuhakikisha mambo yaendelee kuwa mepesi na urahisi katika halmashauri yetu ya Nsimbo kupitia elimu. Elimu oye! Ninajua upungufu wa walimu wako wachache, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuendelea kuajiri. Lile fungu analotupatia basi hilo fungu tunagawana kidogo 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 kama mwalimu mmoja tu hivyo hivyo, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan kila mwaka wa fedha anaajiri kuhakikisha yale matatizo ambayo tuliokuwa nayo sisi wananchi yaweze kupungua, au dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan haya matatizo yaweze kuisha kabisa.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Nsimbo ambaye pia ni mkuu wa divisheni ya mipango na uratibu Bwana Mohamed Hussein amewasihi wanafunzi kusoma kwa bidii huku akisisitiza kusali, kufanya kazi kwa bidii na kudumisha nidhamu wakati wote.
Nyinyi wanafunzi mna mambo makuu matatu tu ya kufanya, matatu tu. Jambo la kwanza mnatakiwa kufanya ni kusali sana. Ni kusali sana. Maana yake ni kumuomba Mungu sana. Jambo la pili, someni kwa bidii. Jambo la tatu na la mwisho, nidhamu. Hii ndiyo tafsiri ya PhD. Pray, hard working, discipline. Tunafahamiana wanafunzi? Mkishikamana na hayo mambo matatu hamtapotea.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu na wanafunzi waliopokea vifaa hivyo wamemshukuru mbunge huyo kwa kuona umuhimu wa vifaa hivyo. Bi Yodosia Oswald ni mkuu wa shule ya sekondari Uruwira.
Kwamba mashine hii tutaitunza na tutaitumia kwa ajili ya kuburuza mitihani kwa kushirikiana na shule za msingi za zilizoko jirani pamoja, tukimaanisha Uruwira, Ikondamoyo na Usensi, na jamii kwa ujumla wakiwa na uhitaji tunawakaribisha. Asante sana.
Nsimbo yetu, fahari yetu, tunaijenga kwa pamoja.